Mic, washa mic mwanangu.
Oya, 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 hapa tumekona Kyzzo Boy Obio.
Hapa ni kwa Kyzzo Boy, Obio Daddy Kizo. Ah, brother ni aje?
Kama mlikuwa mjui tumefika, meneja wake tumemkuta.
Kama ka dua.
Ni aje meneja?
Fresh. Na mwenyewe mzee yupo, mzee mzima yupo, mzee mzima yupo.
Basi tunapita kwanza. Yupo, anafanya jumba baya. Tuoneshe au tusioneshe? Dogo tunaingia tu hata jumba yako ni mbaya.
Huko huko.
Obio.
Salama.
Wele. Nyojalo kuna zinge sofa. Hata sofa cha spy. Sofa za kwa spy hizi. 300,000. Ah, hizi sio jua 300,000. Usidanganye. Najua. Usione kama nimechelewa kuweka sofa nitaingia na viatu. Ni mdogo wangu. Oa, tumefika kwa Obio hapa. Analalamika sana kwa bosi wake. Oa, mama katili, mama katili. Mama katili aje?
Fresh.
Ama ngana ni ntoka wane molo.
Hapana, Gaspar tumia video hii. Oh, ni aje?
Dua ni aje?
Fresh. Safi.
Kama ka.
Kama kawa.
Maadui.
Sana bro.
Umetisha mzee.
Nimetisha.
Oa, hapa
Bana, tupo kwenye zile harakati zetu, so unajua mwana hapa tarehe 9 ndoa uhakika pia na uzinduzi wa EP.
dogo anachukulia utani huyo mdogo wangu.
Sawa?
Ndio.
Hapa tunakuletea kadi yako mzee.
Kadi ya IP.
Kwa sababu ni msanii mkubwa na unapiga hit song nyingi sana, unatoa ile 100,000.
Alafu kikubwa huyo dogo ataweka mchango 50,000 mle ndani.
Nani?
Aliniambia mapema kabisa bosi wake. Msanii wangu sababu ana hitmaker ya Maadui lazima iweke 30,000 kwanza mchango na 50,000 ya zawadi. Kwa hiyo mimi huku kwake sina wasi.
Na amesema ile cash.
Kuna vitu.
Onesha kwanza umwamba wako mdogo wangu, acha kulalamika.
Wewe ni msanii mkubwa.
Ona huu Kizo.
Brother, nisikudanganye, eh?
Utoka nanganya nini?
Aliko ndio hiyo hapo.
Tumekuta na tumeandika Kyzzo Obi, Kyzzo Obio brand. Na meneja wako yuko nje tunamwachia na mwenyewe. Hatubagui. Yaani hutaki kuja mwenyewe mle ndani. Na uje kistar. Sawa mama katili, ongea kwanza mama katili.
Ama sio mwamba.
Ni mama katili wewe unatuficha.
Ama sio mwamba, huyu ni brother Juma mwingine.
Mwamba. Mwamba katili ana hela siku hizi.
Unaona?
Chukua hicho kitu hapo. Jana bedela lakini sasa analalamika sana. 30,000 usifikiri ni mtonga. Sio 5,000 hiyo.
Sasa wewe unaniingiza kwenye EP ba nani?
Nini?
Unanialika lakini sasa utani mimi nakuwa anapewa kadi kama nani?
Kama nani?
Hizo si kadi za masaa.
Ah, hizi kadi za masaa wewe unaona hata logo iko hapo.
Mimi sijaona star hapa, sijaona star hapa.
Mpaka tuandike star.
Mimi sijaona star.
Ndugu, kaka, dada.
Mimi bro.
Ndugu, wewe ni kaka, mheshimiwa kaka.
Unaishushia brand bro.
Mheshimiwa kaka Obio Kizo. Au si ndio hivyo mwanangu? Tunakualika kwenye uzinduzi wa EP wa Kirubi Social, lakini kuna ndoa siku hiyo mwanangu. Nimeoa ule demu ambaye ulikuwa unamlenga lenga siku hizi ili umuoe, nimemchukua. Kwa hiyo jichanganya sasa, ashakuwa mke wa mtu.
Hilo neno hilo.
Ashakuwa mke wa mtu sasa jichanganye.
Oh, walikuwa ni wengi.
Na kwenye msafara naenda kumchukua niende naye.
Manager karibu basi huku manager, karibu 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 pande hizi.
Utashangaa. Manager msanii analalamika sana njoo. Analalamika. Anatulingishia visofa sisi vya 300,000.
Asa manager, hebu sema neno moja tu kwa ajili ya ile ambayo tunalifanya, maana tunaelekea kwenye uzinduzi wa EP ya Kirui First EP, pia ndoa ya mwana hapa mwanetu.
Kabisa.
Sawa? Na hapa msanii wako ana hit song nyingi sana, ukizingatia hii hapa Maadui.
Mbuzi.
Bana, hii imeua sana. Neno moja tu kwa ajili ile hapa.
Mdogo wangu katisha mdogo wangu.
Ya, mimi naweza nikaongea kitu kimoja, naweza nikaongea ndugu yangu Nyago, asante sana kwa kutufanyizia mambo mazuri, pia kutufanyizia mambo yanayokuwa na neema kwa kuchukulia mwanamke mwingine.
Asante. Asante blaza. Ongeza hili mdogo wangu, manager huyo hapo. Tunaona kwingine huko. Asante blaza.
Pia shukrani sana.
Chuma kimeingia.
Ya, na pia tutazingatia kama kawaida aliko tutakuja na tutafika kwa muda unaotakiwa.
Hapa tuna mialiko mitatu hapa.
Hapa kuna maelezo mitatu.
Sema dogo hataki kuongea.
Chulo yuko wapi?
Chulo ndo tunamtafuta.
Ya, bado ametoka kidogo. Yupo da kidogo.
Atakuja tarehe 3, tarehe 9 lazima awe humu. Mwachie mwaliko wake.
Kawii brother, kawii atakuja. Tutakuwepo sisi wote watatu.
Tumwachie wote watatu hapa.
Lazima tutafika brother.
Brother Juma.
Lazima hii ni familia.
Brother Juma.
Hii ni familia.
Tazama hiyo link, tazama hiyo link baadaye tutaongea hivyo.
Manager wa Obio, andika tu manager wa Obio au sio blaza? Manager wa Obio. Manager Obio. Akamkata moja nani umemkata nani?
Manager.
Ndugu wangu ushakuwa na manager wengi, ushakuwa na connection nyingi au sio?
Mzee msanii atakuwa na connection moja.
Nipe hata mmoja basi, Mwamba Kachili nimchukue mimi nifanye naye kazi.
Huyo Mwamba Katila ana issue sasa hivi.
Meneja kadi yake.
Wanachukua tukio kule Mwamba asija akaona afu anachukua tukio.
Nani yule jamaa mwingine nani?
Haina shida.
Nani jamaa mwingine?
Sio unaona Mwamba hata na udogo ana issue. Msanii mkubwa niko hapa njoo nichukue. Dogo anajifanya anajua. Mwache afu tuone kama watu hangaika huyo Obio.
Yule jamaa mwingine ndo nani?
Nani?
Jamaa mmemsema.
Andika Chulo Brand.
Chulo brand hiyo, Chulo brand.
Chulo Brand.
Wewe tarehe 6 tu tuangalia nzo.
Ataingia wewe, Chulo mimi ananiangusha kwenye mambo yangu.
Tafuta hela wewe.
Bado haijafika.
Hapa mtandao kwa kina Ubi, mtandao lazima uwe mbovu.
Sawa, huku wanatumia hoteli huku.
Bora hamna bora. Labda simu, unatumia simu ndogo brother.
Si mdogo gani?
Mdogo wangu uone brandi.
Hamna, oni ukiwa na simu ndogo huwezi ukaishi huko.
Nyie mnatumia Google Pixel.
Wewe si ndio yule mtu ulijiedit tu umeingia Kirui The Grand Music.
Nani?
Ukajiedit tena kwa mada.
Nani?
Ubi huyu, lakini una vitu yako ulifanya kama utoto mwana.
Nani? Ama mimi siwezi nikajedi hao watu ndio walitengeneza. Unaona? Kwanza wale wangepata bahati mimi nikaingia ingekuwa
Yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo KNP.
Picha yako nayo.
KNP yuko hapo. Sio hapo kama muoni.
naambia hivi.
Dogo karudi, karudi Kirui.
Nitakuwepo.
Dogo karudi utamweza?
Nani?
Dogo karudi.
Mimi mwambia hivi na siku hizi ni msipoangalia na mimi naandaa lebo.
Ah!
Ah, sio lebo zako zile za wanawake hao.
Tunamleta tena Brenda, tunamleta tena
Nani?
Ina Brenda.
Tina Brenda ni yule.
Brenda. Tunamleta tena Brenda.
Ah, siku hizi sitaki ni promote tena watu wasi kama tuna Brenda wa maziwa makubwa.
Sasa unatandiaga mitumbwi wewe.
Huyo akafanya matusi.
Promote tena wanawake. Inaumiza sana.
Sema nini?
Manager akakataa. Mpe manager mic akasema hawezi.
Huyu hapa anakuwa anatuletea watu, alafu si wengine tunawatumia.
Hamna, unaona
Manager ukisema
kuna wanawake wengine hawana shukrani brother.
Kabisa.
Kama
Tena Brenda.
Yeah, unaona kama Tina Brenda. Na mengi sana
Lakini
Lakini Tina
yenye Tina Brenda anayajua.
una mengi Brenda, tuambie.
Obi alipambana sana kwa Tina lakini.
huyu jamaa kale
Ah, hamna.
Obi alipambana sana kwa
Unaona?
kangoma kake alimbaga na Tina Brenda ndo kanaitwaje kale?
Kale nini?
Longe wane.
Obe iwanjaka. Obi o David Kizo wa mwanangu. Aduda yo hapo sisi tunazingatia ni tarehe 6 hapo tutakuja kuchukua mchango wetu blazi.
Obio! Familia mwanangu. Kale nakangaliaga mara kwa mara.
Asante. Ila mwamba kachili nishamwambia anichukue. Ukiona mwamba katika ninunulia kiatu sinune.
Hamna.
Nimemaliza hivyo blazi.
All right.
Wewe ni mpambanaji.
Ukitaka kuja na demu na tuambie mapema.
Nani? Kuja nini?
Kwa sababu hapo 30 lazima kama unataka demu na mtuambie mapema.
Wana kademu huyu, mzanyeto huyu.
Anaweza nikaja.
Hauna demu lakini. Wewe una demu kama kwenye kukuli nenda kawaida bila demu, alafu hapa ndo tena demu.
Nani?
Kukukua alienda bila demu.
Unajua mimi ni msanii na mademu Marekani full bro. Oh, na mimi kama na mademu kama
Ah, asante. Fulu. Kama wangapi? Kama wangapi? Waambie maana wanakuangalia. Kama wangapi?
Una mademu wangapi?
Sema mafanzi ni mademu mwanangu, utajichanganya.
Mashabiki zako sio mademu.
mimi bado najitafuta brother. Mimi
Mashabiki zako sio mademu wako.
mashabiki zangu ndio mademu brother.
Basi kumbe Obio huu ni mwewe. Hamna blaza hapa dogo zangu. Hapa fukuzeni tu hapa. Lakini tumekutana na mambo hapa. Obio yuko vizuri.
Mpaka anaweka mbwa kwenye geti.
Anaweka mbwa kwenye geti. Mimi sina mbwa, alafu Obio anaye.
Watoto nimeanza kutembea kwa wasanii. Kwa hivyo ndio kuna mbwa.
Nimekuta tu mbwa. Ulinzi wake hebu mshike kwanza mwanangu. Anamchika. Atakiwa zoeana ta emo yetu. Achi bwana we. Obio. David Kizo. Ajua mbwe.
Pati ipo kwenye
Bro.
Kikubwa nini? Mimi niko na David Kizo, lakini amechukua mwaliko wa pati langu na mimi na mke wangu, ndoa yangu.
Oh. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mjiandae na nyie. Kama Obio amechukua, wewe nani unakosaje kuchukua? Kwa hiyo kubwa nataka tu support yenu ndugu zangu. Ndugu yangu Obio kashachukua. Na hii ni yani yeye asipoweka mimi nitamtangaza, ananijua.
Ila tu nitamwambia kwenye pati yake kunahitajika kuwa wanawake wazuri. Kwa sababu huyu namuona yeye ni mbovu wa kuchagua wanawake.
Mpuuzi.
Kwa sababu ubovu anatakiwa awe na wanawake wazuri wazuri, kwa sababu anapokuwa na wanawake wazuri, na unajua si wakina Obio ni watu wenye tunapendwa sana.
Na watoto wazuri nini?
Watoto wazuri. Sasa
kutokea kupendwa na Tina Brenda.
Sema wewe Tina Brenda waliwahi kukupenda. Lakini bana tuachane na Kyzzo Boy. Mimi nimesema asante, hapa tulikuwa tu nyumbani kwao. Asanteni sana familia. Nimechukua clip utaposti.
Okay, sio mbaya.
Asante sana brother.